VibrationTV, burudani masikioni pako.
Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationTV, leo ni moja kati ya siku ambazo nimetembelea mazingira fulani na nimemkuta Kenny Dullo kama mnavyoona yuko maeneo ya location na nini, sijui nini kinaendelea upande wake, ila tutakwenda kupata mambo mengi kutoka kwake. Kwenye mic ni GKG Professional waga sikosei, nyuma ya kamera nikiwa na director Dos, moja kati ya watu wangu muhimu ambao waga wako sasa, na ngoja nimsogelee tujue nini kinaendelea kwa upande wake.
Ananipa ule dada nini?
Blaza nakwaje?
Shwari mambo vipi?
Kama kama.
Eh, namshukuru Mwenyezi.
Naona umedamshi mwenyewe.
Asante.
Simu ipendeze ile kinyamwezi yani.
Shukrani.
Ya, hivi Kenny Dullo, ya moja kati ya vitu ambavyo unapenda sana kuvizingatia ukiwa maeneo ya location ni vitu gani labda?
Ah, nisinuki kwapa.
Usinuki kwa hapa.
Ah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba unatumia marashi ama mafuta fulani hivi ambayo yananukia vizuri au sio?
Ah, unaweza ukatumia marashi lakini bado ukanuka kwapa.
Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje kama unanuka kwa hapa?
Tuachane na hayo bwana. Tuachane.
Basi niende kwenye ulimwengu wa muziki. Kenny Dullo, sasa hivi una zaidi ya miezi miwili haufanyi kazi, na maana una miezi miwili haujaachia kazi aina yoyote. Na leo tunakuta kwa maeneo ya location. Vipi? Tutegemee kitu gani kutoka kwa Kenny Dullo tofauti na vitu ambavyo tumezoea kuviona kwa upande wa Kenny Dullo?
Ah, sidhani kama kuna kitu cha tofauti watu wategemei kutoka kwangu zaidi ya kile kile ambacho wanakipataga, kitu kizuri.
Kitu kizuri
Yeah, kwa hiyo watu wategemee mziki mzuri tu ambao yani in short niseme wategemee kitu ambacho hakito disappoint.
ambacho kita disappoint.
Eh, kama kawaida yangu.
Ya vile vile nikirudi nyuma, nakuja kutambua kwamba Kenny Dullo ni mmoja kati ya wasanii ambao walianza muziki kitambo sana. Kama muziki wa Kempo sasa hivi upo viral, wa mmoja kati ya wasanii ambao waliuanzisha muziki wa Kempo, Kenny Dullo na yuko miongoni mwa wale ma legend wa kipindi kile. Hivi unajihisi kitu gani baada ya kuona muziki wa kambini unazidi kwenda mbele na nyinyi mkiwa kama waanzilishi wa muziki hapa kwetu?
Na tunapenda kwa sababu kila mtu huwa anapenda maendeleo. Hakuna mtu ambaye hapendi maendeleo. Yeah. Hivyo.
Hivyo tu.
Yeah.
Vipi, una ujumbe gani wa kuambia mashabiki zako ambao labda wanategemea uongee neno lolote au ufanye kitu chochote ambacho kitaustajabisha ulimwengu au ambacho kitawastaajabisha au mashabiki au kitu kama surprise kwa upande wao?
Mi nadhani kitu ambacho naweza nikawaambia shabiki zangu ni kwamba sitokuja niwafelishe hata siku moja. Kama jinsi siku zote wanawapa ladha ambayo ni tamu ya kipekee, ndio jinsi hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wakae wategemee tu mambo mazuri. Kwangu hakuna kufeli bro. Yeah.
Kwa kuna kufeli.
Yeah, hakuna kufeli. Shabiki zangu wananijua. Kwa hiyo wanajua tu Kenny Dullo akiwaandalia kitu lazima wataenjoy. Yeah.
Ya hivi tu, Kenny Dullo ni mtu wa namna gani kwenye upande wa verse, kwa sababu kila msanii waga na engo yake ambao waga kikaa hivi anasema huyu amekaa. Ya.
Kwenye kukaa kiaje?
Upande wa verse ni mtu gani labda akisema ni laza hivi nimelaza kweli?
Aina yangu ya uandishi au vipi?
Yaani uimbaji sio uandishi. Unaweza ukaandika kitu lakini utakavyokiimba ni tofauti na ulivyokiandika bro.
Swali lako sijalielewa vizuri kidogo.
Nasema yani kifupi, Kenny Dullo ni mtu wa namna gani kwenye ulimwengu wa muziki?
Ni mtu wa kawaida tu. Kwani utakuwa mtu gani bro? Mtu ni yule yule ya mziki, I mean kipaji, uimbaji ni kipaji. Kwa kama ni kipaji kinakuwa kipo ndani yako. Kwa hiyo kile unachokifanya unafanya kulingana na uwezo wako wewe. So kile ambacho mimi nakifanya kwenye vesi, aidha ukali wangu, aidha ubovu wangu kwenye vesi ni kulingana na kipaji changu. Kwa hiyo kipaji changu ndio kinaniruhusu kufanya hivi au hivi.
Kipaji kile kinaruhusu.
Yeah.
Lakini vile nikija kuangalia upande wa pili wa Kenny Dullo ni moja kati ya wasanii ambao wakifanya video vitu kama gita vinakuwa vikosi. Hivi ni kwa nini labda?
Kweli eh?
Yeah.
Ah, sijui kwa nini, labda tuwaulize madirekta wangu. Labda wanaona nafanania gita au nikishika gita labda napendeza, you never know.
Labda Kenny Dullo ashawahi kuwa mtumishi kipindi chake cha nyuma, labda mchungaji, like mwimbaji, nini vitu kama hivyo.
Hadi leo mimi ni mtumishi, mimi ni mwimbaji. Eh.
Hadi leo.
Hadi leo.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kipindi unafanya utumishi wako ambacho ulikuwa ukifanya kwenye ulimwengu wa utumishi, inamaanisha utumishi, uchungaji, nini, uimbaji, kitu kama hicho?
Hamna kitu kikubwa kwenye utumishi wa Mwenyezi Mungu zaidi ya kuokoa mioyo.
Zaidi ya kuokoa mioyo. Na uliokoa wangapi labda?
Eh, zaidi ya mimi sijui, ile inategemea na mtu mwenyewe mahubiri yamuingia vipi. Mahubiri sio lazima kusema Mungu anasema hivi anasema hivi, no. Kukushauri uache kufanya kitu kibaya nayo ni mahubiri pia.
Yaani kumshauri mtu asifanye kitu kibaya ni mahubiri.
Kwani wewe unafikiri ulimwenguni umeletwa kufanya nini?
Ndio hapo mimi nashindwa kuelewa. Sijui nimeletwa kufanya nini, labda wewe unaweza ukanishauri nimeletwa kufanya nini.
Hiyo ni mada nyingine, lakini lengo kubwa la ulimwenguni sisi binadamu tumeitwa kwa sababu tuwe na upendo. Ukiwa na upendo huwezi kufanya mambo mabaya, si ndio hivyo? Yeah, kwa hiyo mtu anapofanya mabaya unapomshauri pia ni mahubiri.
Lakini unawashauria nini wasanii ambao labda wanafanya kazi ya muziki lakini wanamsahau Mungu yupo?
Wanafanya kazi nasema masuala ya Mungu hayo, wacheni hao walokole, sisi tunafanya muziki tu.
Waache upumbavu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu kwanza huwezi kuwa na kipaji. You know, kipaji ni zawadi ambayo unapewa. So inabidi umkumbuke Mwenyezi Mungu kwa sababu kipaji chako kinatokana na yeye. Waache upumbavu. Maisha yanahitaji mambo mengine zaidi ya Mungu bro.
Basi tuzungumzie ile ambalo nimelikuta siku ya leo. Labda muziki ambao ulifanya siku ya leo ni muziki wa namna gani labda?
Kompa, hii ni zuku.
Zuku.
Yeah.
Sio bana. Ya, kwa haraka haraka huu ujumbe ambao uliimba kwenye muziki unaweza kuwa unawalenga watu kama aina gani hivi?
Huu ni wimbo na mimi napenda kuimba mapenzi. Like I told you before, duniani tumeletwa ili tuwe na upendo, tupendane, right? And that's why mimi kwenye ngoma zangu nyingi yani lazima niimbie mapenzi brother. Na washawishi watu tupendane nini. Kwa hiyo hivyo tu, in short ni wimbo ambao umebase kwenye relationship ambayo ipo vizuri, haina heka heka. Yeah, haina matatizo mengi, hivyo tu.
Vipi, au hisi mashabiki zako watakuwa wanasema kwamba labda Kenny Dullo ni mtu ambaye anaumizwa sana na mapenzi, ndio maana like anapenda sana kuimbia masuala ya mapenzi?
Kenny Dullo kuumizwa kwenye mapenzi hiyo babu, hiyo tukachore. Japokuwa kuumizwa ipo lakini hiyo tukachore hii.
Tukachore. Lakini nilizungumzia kwenye kurasa wako Instagram, picha mwisho ya kupost ulipost ukiwa na wife wako. Vipi ile picha imekaaje? Labda tumeelewa wasanii wengi sana huwa wanaposti wake zao, lakini sio kwa kiasi ambacho wewe unaposti bro.
Kweli eh?
Yeah.
Basi inabidi wajifunze kutoka kwangu. You know, mwanamke wangu mimi ni ubavu wangu. Niko very proud na yeye, kwa nini simposti?
Pia ausi atakuharibia kazi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaelewa wasanii huwa wana njia zingine ambao wanazitumia kwa pembeni, unajua mahusiano ya pembeni nini, like vitu kama hivyo.
Labda tuwaulize hao wasanii wengine, ila sio kwangu.
Tuwaulize wasanii wengine.
Tuwaulize wao.
Sio kwako.
Sio kwangu. Yeah, cause mimi naamini kila binadamu inabidi uwe na partner. Sio mapartner. Inabidi uwe na nini, I mean ubavu, right? Ubavu wako. So sio lazima uwe na kuwa na idadi kubwa ya wanawake, iza kuwa na idadi kubwa ya mahusiano haiwezi kuwa sababu ya wewe kuwa ndo ustar. You see? So wajifunze kwangu. Sio kwa ubaya lakini wajifunze kwangu. Mimi najua kuna watu watanifuata lakini wajifunze kwangu.
Wajifunze kwangu. Oa, Kenny Dullo anasema kwamba mjifunze kwamba yeye ana partner, sio mapartner kama alivyosema. Mimi unajua mimi sio mchambuzi kivile sana, lakini nanukuu maneno ambayo aliongea. Kwa hiyo kama unamposti mke wako basi mposti kwa sababu ndio ubavu wako, ndio msi wako wa karibu. Michipuko hapo, lakini zingatia sana upande wa mke bana. Kenny Dullo, mimi ningetamani wanaokutazama wajue nini ambacho ulikifanya siku ya leo. Kwa kidogo tu mic hapa.
Hapana.
Ulichokifanya?
Mimi nilichokifanya leo nipo location guys, nipo location na shoot ngoma inaitwa Mzuri, behind the camera tupo na Dos and watu wakae tu wasubiri.
Wakae.
Yeah.
Ya, sasa hiyo ngoma ambayo umeifanya umesema inaitwaje tena?
Mzuri.
Mzuri.
Yeah.
Ya, tutegemee lini sasa kama mashabiki wanaokutazama wategemee Mzuri lini, kwa sababu mapenzi ambayo Kenny Dullo anayaimba sana bana, da sometimes mashabiki mpaka wanabaki na wameduaha.
Mimi nadhani kama ulivyoona leo ndo tupo location tunamalizia clip za mwisho. Yeah, sio kitu cha ajabu sana lakini nikiwaambia tarehe naweza nikadanganya. Ba nitaposti watajua lini tunaachia. Mimi najua watu wangu wapo karibu na mimi. Ambao sio watu wangu hawatajua.
Ambao sio watu wako?
Hawatajua.
Hapo kidogo jao. Sema nini? Kama ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanafuatilia page ama ukurasa wa ndugu yetu hapa Kenny Dullo, mmoja kati ya wasanii ambao walianza muziki kitambo sana mpaka muda huu bado wana fly. Jaribu kuzungumzia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook pamoja na YouTube channel ili upate burudani zaidi kutoka Kenny Dullo. Kwenye mic ni GKG Professional wa Gasco. Leo nilikuwa na Kenny Dullo tunapiga mastori kuhusiana na swala zima la yeye kuwa mazingira ya location. Basi ningetamani Kenny Dullo amalize neno moja la kuambia mashabiki zake.
Yo guys, what's up? It's your favorite boy Kenny Dullo, Mr. President. They call Black Jesus. Sebane fans, stay tuned. Soon mimi nawachia kitu kikali. Mnajua Kenny Dullo hajawahi kufeli. This is president, the real president. Do you know what the meaning of president? Njoo kwangu.
Ciao.
Yeah.
Vibration TV, burudani masikioni pako.